Bado ya kweli kwamba hali ya usalama katika nchi yetu inaendelea kudumu, lakini kumejitokeza matukio ya kusikitisha katika jamii, matukio ya mauaji ambayo mengine yanahusisha familia. Kwa mfano, katika kipindi cha kuanzia tarehe 1 hadi 15 Januari tulishuhudia matukio takriban 22 ya mauaji yaliyotokana na ugomvi wa kifamilia, ikiwemo matukio 15 ya wivu wa mapenzi, matukio mawili ya baba wa kambo kuua watoto, matukio matatu ya migogoro ya ardhi, matukio mawili ya kuwania mali, matukio mawili ya kishirikina. Ukiangalia matukio haya yote yanaonyesha kwamba wananchi waliojishiriki katika matukio hayo hawana hofu ya Mungu. Hivyo nichukue nafasi hii kuomba viongozi wa dini na taasisi za kidini zote nchini kwa nafasi zenu kuendelea kuiombea amani na utulivu nchi yetu, lakini kuisaidia serikali kuelimisha jamii kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu na kutii sheria bila shuruti. Ndugu wananchi, amani na utulivu kama kichocheo cha maendeleo hakiishii tu katika ngazi ya taifa, kwenye familia au taasisi yote. Bila ya amani na utulivu, kama nilivyosema, hakuna maendeleo ambayo yatapatikana. Ipo mikakati kadhaa kwa kushirikiana na taasisi za dini katika kudumisha amani kupitia ofisi ya msajili wa jumuiya ambayo ipo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Nataka niwahakikishie kwamba wizara yangu kupitia ofisi ya msajili tutaendelea kuimarisha mahusiano na mawasiliano kwa lengo la kubaini na kushughulikia changamoto mbalimbali zinazowakabili viongozi wa dini pamoja na taasisi zote nchini.